إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تعالى في محكم كتابه التنزيل: للذين أحسنوا الحسنى، للذين أحسنوا الحسنى والزيادة، ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة، أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Allah anasema kwenye aya niliyosoma hivi punde, lilladhina ahsanu alhusna, wale waliofanya matendo mema, wale waliofanya matendo mema ambao walikuwa ni Waislamu hapa duniani, alhusna, watapata malipo yao kwa yale mema waliokuwa wakiyafanya, na malipo yao yatakuwa ni pepo. Waziada, na kisha watazidishiwa zaidi ya pepo, na ziada yenyewe itakuwa ni kumwona Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yarhaqu wujuhahum qatarun, wala uso wao hautafunikwa na vumbi, wala dhilla, wala udhalili. Ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun, hao ndio watu wa peponi, humo peponi wataishi milele. Yaqulu al-Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala fi tafsirihi li hadhihi al-aya, anasema Imam al-Baghawi Allah mrehemu, kwenye kitabu chake cha tafsiri al-Baghawi alipokuwa anatafsiri aya hii akasema, lilladhina ahsanu al-amala fi dunya, kwa wale waliofanya matendo mema hapa duniani, alhusna, watapata malipo mema. Wahia, na hayo malipo yenyewe aljanna, itakuwa ni pepo. Watapata malipo mazuri, jazaa nzuri ambayo ni pepo. Waziada, wahia an-nadharu ila wajhi llahi alkarim, na pia wataongezewa na wazidishiwe baada ya kupewa pepo. Na ziada yenyewe akasema maana yake ni Allah subhanahu wa ta'ala kuwajalia wawe ni wenye kumuona yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Imam al-Baghawi, wa hadha qawlu jama'atin min as-sahaba, na hii tafsiri ya kuwa ile nyongeza watakayoongezewa watakaoingia peponi kwa mema waliokuwa wakiyafanya hapa duniani, hiyo nyongeza maana yake ni muona Allah. Hiyo ndo kauli ya kikundi katika masahaba, minhum Abu Bakar wa Hudhaifa wa Abu Musa al-Ash'ari, wa huwa qawlu al-Hasan wa Ikrima wa Ata wa Dhahak. Kwa hivyo hiyo ni tafsiri sahihi ya kuwa ukifanya mema hapa duniani malipo yako Allah ametuahidi kuwa itakuwa ni pepo. Lakini kisha baada ya kupewa pepo ambayo itakuwa ndio malipo ya wema uliofanya hapa duniani, Allah atatuzidishia kwa kutujalia tumuone yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio tafsiri sahihi kutoka kwa masahaba na hata kutoka kwa at-tabi'in, khilafan lil khawarij wal mu'tazila. Na huu ni msimamo tofauti na msimamo waliochukua kikundi potofu kinachoitwa Khawarij na kikundi kingine potofu kinaitwa Al-Mu'tazila. Haya ni makundi mawili yanayokataa kabisa ya kuwa Allah hatoonekana kabisa, si hapa duniani wala si kesho akhera, wala si peponi, wala si siku ya kiyama.
Allah haonekani kabisa kabisa. Hiyo ndio kauli ya Khawarij na Mu'tazila. Lakini sasa kauli yao hii kwanza inaenda kinyume na aya tuliyoisoma na tafsiri ya masahaba na tabi'in, lakini pia kauli yao hiyo inaenda kinyume na hadithi za Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Hadithi ya kwanza, hadithi mpokewa na an Jarir bin Abdullah radhiyallahu anhu qala, sahaba anaitwa Jarir bin Abdullah radhiyallahu anhu anasema, kunna inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama, tukawa tuko karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Fanadhara ila alqamari lailatal badri, Mtume sallallahu alayhi wasallama akaangalia mwezi, ilikuwa ni usiku huo. Mtume akaangalia mwezi na ilikuwa ni usiku wa tarehe 14, ambapo ndo huwa mwezi unakamilika katika tarehe za Hijri. Mtume alipoangalia mwezi na mwezi ulikuwa kamili kabisa, faqala, Mtume akasema, inakum satarawna rabbakum iyanan kama tarawna hadha alqamar la tudhammuna fi ru'yatihi. Mtume akasema kwa hakika mtamuona Mola wenyu tena kwa hakika na macho yenu, si kuambiwa, kwa hakika mtamuona na macho yenu kama mnavyoona huu mwezi, kama mnavyoona huu mwezi. La tudhamuna fi ru'yatihi, hamto tatizana katika kumuona. La tudhamuna maana yake ni kuwa hamto kuwa katika kule kumwangalia eti paka mtu ashike bega la mwenzake kisha akimuulizia kuwa yuko wapi, kama vile huwa tunaangalia mwezi ile siku ya kwanza ukiwa mwezi ni mdogo kiasi cha kuwa aliyeona ni mmoja, hasa wengine hawajauona, anamwambia uko pale, kisha wale wanakuja kwenye bega lake wanamshika, alafu wapi? Kwa Allah haitakuwa hivyo. Wala tudhamuna fi ruyatihi, maana ingine ni kuwa hamtobaguliwa katika kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa wengine wamuone na wengine wasimuone. Katika wale watakaokuwa wametenda matendo mema wote watamuona bila ubaguzi. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, Ibn al-Jawzi rehma za Allah zimfikia anasema, hadha tashbihun biidahi ru'yati la bilmar'i. Kwenye hadithi hii Mtume aliposema ya kuwa tutamuona Allah subhanahu wa ta'ala, na hapa Mtume alikuwa anazungumzia siku ya Kiyama kwenye uwanja wa hisabu, ya kuwa tutamuona Allah subhanahu wa ta'ala kama vile huwa tunauona mwezi ukiwa umekamilika na hakuna mawingu yoyote. Akasema Ibn al-Jawzi, hadha tashbihun biidahi ru'yati la bil mar'i. Hapa Mtume anafananisha ya kuwa tutamuona Allah katika ile hali ya uwazi kama tunavyoona mwezi katika ile hali ya uwazi. Kwa kilichofananishwa ni ile idahu ru'ya, ani kumuona katika hali ya uwazi, la bil mar'i, wala si eti kilichofananishwa hapa ni tunachokiona ya kuwa eti Allah anafanana na mwezi, la, bali tunavyoona mwezi ikiwa umekamilika na hakuna mawingu na ikawa tunauona bila ya usumbufu wote, ukiwa wazi kabisa, ndivyo tutakavyomuona Allah subhanahu wa ta'ala wazi kabisa hivyo kwa macho yetu bila usumbufu wote. Kwa hiyo hadithi ni hadithi ambayo iko wazi kabisa ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana siku ya Kiyama kwenye uwanja wa mahshar. Qala Ibn Rajab al-Hanbali, Ibn Rajab al-Hanbali akasema pia, hadha alhadith, hadithi hii nassun, ni dalili ambayo haipingiki kabisa, fi thubuti Katika kuthibitisha ru'yatil mu'minina lirabbihim fil akhirah, kuwa waumini watamuona Mola wao akhira, siku ya kiyama. Hii hadithi ni dalili ya wazi kabisa isiyopingika kuhusu jambo hilo. Wanaqala al-Imamu An-Nawawi al-ijma' min ahli sunnati lidhalika. Imamu Nawawi akanukuu ya kuwa ahli sunna wal jamaa, maulama wote wameafikiana kuhusu jambo hilo, ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana siku ya kiyama. Hii ni katika uwanja wa al-mahshar. Lakini pia peponi Mtume sallallahu alaihi wasallam amethibitisha jambo hilo kwa hadithi iliyopokewa na Imam Muslim. Hadithi iliyopokewa na Imam Muslim, hii ambayo nimesoma sasa hivi ipokewa na Imam Bukhari na Muslim, lakini hii ambayo naisoma sasa hivi ipokewa na Imam Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas radhiallahu anhu ya kuwa idha dakhala ahlul jannati aljanna, watu wa peponi watakapoingia peponi, idha dakhala ahlul jannati aljannata, yaqulu Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atasema, turiduna shay'an azidukum, mwataka kitu chochote niwazidishie? Fayaqulun, watu wa peponi watasema, alam tubayidhu wujuhana, hivi Allah umefanya nyuso zetu zikawa ni nyeupe? Na hiyo ni alama ya kuwa ni mtu mwema huyo. Watudkhilna aljanna, na pia Allah tayari ushatuingiza peponi. Watunjina minan nar, na pia Allah umetuepusha na moto. Ani kwa kuwa hawaoni kama kuna la zaidi baada ya hapo. Fayakshifu alhijab, Allah subhanahu wa ta'ala ataondoa pazia. Fama utu, watu wa peponi watagundua ya kuwa hawakukuwa wamepewa shay'an, kitu chochote, ahabba ilaihim minan nadhari ila rabbihim, ambacho kitu hicho kinapendeza zaidi kwa wao kuliko kule kuondolewa pazia wakawa wanamuona Mola wao. Hadithi ni hadithi ambayo ni sahihi, impokewa na Imam Muslim. Hadithi inathibitisha kwa kuwa Waislamu waumini wakiingia peponi watamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio aqida, hii ndio imani ya ahli sunna wal jamaa, ya kuwa siku ya kiyama tukifufuliwa, Allah akitujalia tukifa sisi Waislamu na imani sahihi, tutamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Allah akitujalia tukaingia peponi, pia tutamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sasa je, hapa duniani kuna uwezekano wa kuwa mwanadamu amuone Allah subhanahu wa ta'ala? Sawa sawa mwanadamu huyo awe ni mwanadamu wa kawaida ama ni mtume ama nabii. Jambo hilo je, hapa duniani kabla ya kufa na kabla ya kufufuliwa lawezekana? Hilo ndio jambo ambalo inshallah pia tutakuja kulibainisha baada ya muda usiokuwa mrefu, na Allah tujalie miongoni mwa wale wanasikia mema na wanafuata. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala sadiqil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tunazungumzia kuhusu masala ya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tumeona kwa dalili kwenye Qur'ani surati Yunus aya 26, Allah anasema lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada. Hii ni aya inayothibitisha kuwa waumini watamuona Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama kwa tafsiri ya maswahaba na tabi'in. Lakini pia tumeona hilo hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam akibainisha kwenye hadithi tulizosoma baada muda usiokuwa mrefu, kabla muda usiokuwa mrefu. Sasa tunataka tuzungumzie kuhusu jambo la kumuona Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani. Ndugu zangu Waislamu, kwanza Tunaanza na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Je, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona Allah subhanahu wa ta'ala alipoenda Isra na Miraj? Na tunazungumzia jambo hili kwa sababu ya kuwa kuna baadhi ya Waislamu wanaodai hivyo ya kuwa Mtume alimuona Allah alipoenda Isra na Miraj. Hadithi iliyopokewa na Imam Muslim an Abdullah ibn Shaqiq radiyallahu anhu. An Abdullah ibn Shaqiq, huyu Abdullah ibn Shaqiq si sahaba rahimahullahu ta'ala, aliona masahaba. Qala, alisema qultu li Abi Dharr, nilisema kumwambia Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu. Abu Dharr ni sahaba Mtume. Hasa Abdullah ibn Shaqiq alisema kumwambia Abu Dharr. Abdullah ibn Shaqiq anasemaje? Anasema kumwambia Abu Dharr ya kuwa lau raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama la sa'altuhu, lau ningelimuona Mtume sallallahu alaihi wasallama ningelimuuliza. Ani kuna swali ambalo natamani ningemuona Mtume nimuulize. Faqala Abu Dharr, Abu Dharr akasema kumwambia Abdullah ibn Shaqiq, an ayi shay'in kunta sa'altahu, ni kipi ambacho ungemuona ungemuuliza? Qala Abdullah ibn Shaqiq akasema kuntu sa'altuhu hal ra'aita rabbak, ningelimuuliza je, Mtume ulimuona Mola wako ulipoenda Isra na Miraj? Qala Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu, Abu Dharr al-Ghifari akasema qad sa'altuhu, kwa hakika nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hilo mimi. Faqala, akasema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, raaitu nuran, nilipoenda Isra na Miraj sikumuona Allah, nilichokiona niliona tu nuru. Wa fi riwaya nurun anna arahu. Na katika riwaya nyingine iliyopokea pia na Imam Muslim, Mtume alijibu akasema kulikuwa kuna mwangaza tu ambao ndio nilikuwa nikiona, ingeliwezekanaje kumuona Allah? Hani jawabu ambalo liko wazi kabisa ya kuwa Mtume ameulizwa na sahaba wake kuwa amemuona Mola wake Isra na Miraj. Ilikuwa kama amemuona angesemaje? Naam, kwisha. Lakini Mtume akasema la, raaitu nuran, niliona tu mwangaza. Na ni kweli kama tulivyozungumzia kwenye khutba iliyopita ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alipofika katika Sidratil Muntaha, Allah subhanahu wa ta'ala alijalia pale kukawa ule mti una rangi mbalimbali ya kupendeza ambayo inaangaza vizuri zaidi, inatoa mwangaza wa ajabu, lakini pia rangi tofauti tofauti za kupendeza, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Allah anajua uzuri wa rangi hizo na mwanga huo. Hilo ndio jawabu la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa kuna baadhi ya masahaba ambao washawahi kuongea maneno ambayo baadhi ya Waislamu wanatumia maneno hayo visivyo. Miongoni mwa masahaba hao ni Ibn Abbas radhiallahu anhu. Ibn Abbas kwa hadithi iliyopokewa na Imamu Muslim fi qawlihi ta'ala, kauli yake Allah, walaqad ra'ahu nazlatan ukhra. Hii ni aya ya 13 kwenye Sura An-Najm. Qala Ibn Abbas, tafsiri aya hii manake walaqad ra'ahu, kwa hakika Mtume alimuona, nazlatan ukhra, mara nyingine. Qala Ibn Abbas fi tafsirihi li hadhihi al-aya, Ibn Abbas akasema kwa tafsiri kwake aya hii, inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama ra'a rabbahu biqalbihi, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallama alimuona Mola wake kwa moyo wake. Kivipi kumuona Mola wake kwa moyo? Ani manake alihisi na akawa na yakini na akahakikisha ule ukubwa wa Allah na utukufu wa Allah kwa mengi aliyoyaona ya kumfanya mpaka awe na uhakika kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kweli Allah ni mtukufu na ni mkubwa asiyepigiwa mfano. Hicho ndo alichosema Ibn Abbas ya kuwa Mtume alimuona Mola wake kwa moyo wake. Lakini kuna hadithi nyingine sasa Ibn Abbas alisema Mtume alimuona Mola wake bila kuweka moyo. Sasa watu wakadandia hadithi hiyo, wakasema unaona Ibn Abbas anasema kuwa alimuona, lakini kwa hadithi nyingine akaja akasema kuwa kwa moyo wake. Kwa hivyo ikawa hii moyo wake ni tafsiri ya ile hadithi aliyosema alimuona bila kuongeza moyo. Lakini sasa ili kukata kabisa mzozo, kwa kuwa mtume hakumuona Mola wake kwa macho yake akiwa hajalala, akiwa macho, ni jambo ambalo limesemwa na Aisha radhiallahu anha, hadithi iliyopokewa pia na Imam Muslim. Ana Aisha radhiallahu anha qalat, Aisha radhiallahu anha anasema, man haddathaka anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ra'a rabbahu faqad kadhaba ala Allah, yeyote atakayekwambia ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona Mola wake akikusudia alipoenda Isra na Miraj, basi huyo atakuwa amemzulia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa yaqulu, na ile hali Allah anasema kwenye Quran aya 103 Suratul An'am, Allah anasema la tudrikuhu al-absaru, macho ya viumbe hayamfikii yakamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa, naye Allah subhanahu wa ta'ala yudrikul absar, anayaona macho yote na kuona wenye macho hayo. Allah hakuna macho yoyote ambayo yaweza kumfikia Allah ikamuona, lakini yeye Allah ndiye mwenye kuona macho yote. Vipi unatumia macho yako, lakini pia anaona wenye macho hayo vipi watafanya yale wanayofanya. Hii ni aya ambayo inathibitisha kuwa Allah haonekani hapa duniani. Lakini pia ukisoma aya ya 51 kwenye suratu Shura, si Shuara, suratu Shura, hii aya pili ambayo Aisha pia alitumia kuonesha kuwa mtume hakumuona Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama kana libasharin an yukallimahu Allahu illa wahyan, haijawahi kabisa kutokea na pia haitotokea kabisa hapa duniani ya kuwa mwanadamu yeyote Allah subhanahu wa ta'ala amuongeleshe kama alivyokuwa akimuongelesha Musa na hata kama alivyomuongelesha mtume katika Isra na Miraj. Allah anasema wama kana libasharin, haiwezekani na haijawahi kutokea na haitatokea hapa duniani kwa mwanadamu yeyote ayukallimahu Allah, Allah amuongeleshe, illa wahyan, isipokuwa kwa njia ya ilham. Kwa njia ya ilham. Ilham maana yake ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuweka katika moyo wa anayetaka mambo fulani, kisha hayo mambo yawe ni ya uhakika, kama Allah alivyoweka maneno hayo kwa mamake Musa, wa uhaina ila ummi Musa an ardhihi fa idha khifti alayhi falqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani. Hiyo ni ilhamu. Kwa hiyo ilham pia Allah alikuwa anaweza akaweka katika moyo wa mtume na mtu mwingine yeyote anayetaka. Hiyo ndio njia ya kwanza ambayo Allah akitaka kuongea na mja wake anaongea naye kwa njia hiyo. Allah kasema au miwarai hijab, ama Allah aongee na mja wake lakini akiwa ni nyuma pazia, yani huyo mja wake yuko nyuma ya pazia, hamuoni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa vina maana kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda Miraj aliongea na Allah, lakini ilikuwa kuna pazia hapo, hakumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Au yursila rasulan, njia tatu Allah kasema, ama kama sivyo Allah amtumie mja wake mtume ambaye ni Jibril alayhi salam, fayuhiya biidhnihi ma yasha, kisha huyo Jibril awe ni mwenye kumfikishia mja wake huyo Allah wahi ambao ametumwa na Allah, Allah atakapotaka. Hii ni aya ya 51 kwenye suratu Ash-Shura, ni kuonesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani haonekani. Ndio sababu Musa alayhi salam alipomuomba Allah, Allah amjalie amuone, kwa kuwa alikuwa akiongea naye mara kwa mara lakini hamuoni. Allah alimwambia Musa, lan tarani, hautaweza kuniona hapa duniani, Hautaweza kuniona. Na kweli hakumuona, kwa sababu kile ambacho Allah alimwambia kama ni mtihani ya kuwa akifaulu ndo amuone, Musa hakufaulu. Alimwambia kuwa undhur ila aljabal, angalia ule mlima, ikiwa utakuwa una uwezo wa kuangalia ule mlima na ukawa imara kusitokee chochote kwako, basi utaniona, lakini ikiwa hutaweza, basi mimi pia hautaweza kabisa hapa duniani kuniona. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ndio aqida ya Ahli Sunna wal Jamaa. Lakini pamoja na hivyo ndugu zangu Waislamu, kuna jambo muhimu ambalo ni muhimu tulizungumzie. Jambo lenyewe ni kuwa huu mwezi ambao tuko ndani unaelekea kuisha. Sasa hivi tuko wiki ya mwisho. Ijumaa ijayo tutakuwa tena hatuko ndani ya huu mwezi huenda. Sasa kuna baadhi ya Waislamu ambao ikifika tarehe 27 mwezi huu wa Rajab wanadai kuwa ndio tarehe ambayo Mtume alienda Isra na Miraji, na kisha sasa wanasema hiyo ni siku ambayo ni tukufu na kwa hivyo haifai kupita hivyo hivyo. Sasa tufanye nini? Wanasema kuwa lazima tukusanyike msikitini, tufanye sherehe ya kuadhimisha siku hiyo, lakini pia siku hiyo ifungwe, watu wafunge saumu siku hiyo. Haya ni mambo ambayo ndugu zangu Waislamu Mtume hakuyafanya. Mtume alipoenda Isra na Miraji alikuwa bado yuko Makka, kisha akahama akaenda Madina akaishi miaka 10. Hakuna hata mwaka moja ya kuwa eti ishawahi kupokewa kuwa alikuwa akisherekea ile siku ya Isra na Miraji, ile siku ambayo alienda, bali ni jambo ambalo halikuwa kwenye kumbukumbu la masahaba kabisa ya kuwa eti hiyo siku ilikuwa ni mwaka fulani, mwezi fulani, tarehe fulani ama siku fulani. La, bali kile ambacho maswahaba walikuwa wanajua na sisi pia ndio kile ambacho tunakijua ni kuwa hiyo ni safari ya uhakika kuwa mtume alienda, na kuna mengi yaliyomtokea mtume katika safari hiyo, ikiwemo baadhi ya yale ambayo tuliyozungumzia huko nyuma. Ama kuhusu kuwa ni siku ya sherehe, hilo ni jambo ambalo ndugu zangu Waislamu halifai Muislamu kujipanga kulifanya, ni uzushi, si kufunga wala si kusherekea kwa aina yoyote ya sherehe. Ndio sababu Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala akasema haya maneno yamenukuliwa na mwanafunzi wake Ibn Qayyim al-Jawziyya kwenye Zadul Ma'ad. Ibn Taymiyyah anasema kuwa lam yakum dalilun, haijawahi kupatikana dalili sahihi la ala shahriha, dalili ambayo inazungumzia kuhusu mwezi ambao mtume alienda Isra na Miraj, wala ala ushriha, wala dalili ambayo inaonyesha kuwa hata kama ni mwezi gani, ilikuwa ni kumi la kwanza, kumi la pili ama kumi la tatu, hakuna dalili kama hiyo. Wala ala ainiha, wala dalili ambayo yazungumzia kuhusu hiyo siku yenyewe ilikuwa ni siku gani, tarehe gani. Anasema Ibn Taymiyyah, bali nuqulu fi dhalika munqati'a, bali dalili ambazo zinazungumzia jambo hilo ani hadithi, kwa sababu Qur'an haikuzungumzia kuwa ilikuwa ni tarehe gani, mwezi gani, haikuzungumzia, isipokuwa tu ilizungumzia kuwa safari ilifanyika. Hasa Ibn Taymiyyah anasema kuwa hadithi zote ambazo zinazungumzia ya kuwa ilikuwa ni mwezi fulani, ilikuwa ni tarehe fulani, ilikuwa ni kumi fulani, la kwanza, la pili, la tatu, anasema dalili zote hizo munqati'a, ghaira muttasila, ani dalili ambazo ni dhaifu, wapokezi hawajaungana moja kwa moja, ambapo ni sharti moja katika masharti ya nini ya isnadi ili iwe sahihi. Akasema wala shuria lilmuslimin, pamoja na hivyo pia haijawekwa kwenye sheria ya Kiislamu Waislamu kuwekewa sheria hiyo bitakhsisi al-lailati allati tudhannu annaha lailatul Isra wal Miraj, haijawekwa katika sheria ya Kiislamu ya kuwa eti siku ambayo yadhaniwa ya kuwa itakuwa ndio siku ile ya Isra na Miraj, ya kuwa siku hiyo Waislamu sasa nini wahusishe siku hiyo biqiyami, Kwa kisimamo ya kuwa siku hiyo wasimame, kama ni kutolea mawaidha, kama kuleta adhkar, kama ni kuswali usiku. Jambo hilo halikuwekwa kabisa katika sheria wala ghairihi, wala jambo lingine lolote kama kufunga. Ibn Taymiyyah anasema hivyo. Kwa ina maana kuwa sisi tunaongea hivi ili tueleweke ya kuwa hatupingi mtume kwenda Isra na Miraji. Hilo ni jambo ambalo limo kwenye Qur'ani na kwenye hadithi sahihi. Lakini jambo ambalo halikubaliki kwa kuwa hakuna hadithi sahihi inayozungumzia jambo hilo ni kuwa hiyo siku basi isherekewe. Hiyo siku isherehekewe. Hilo ndio jambo ambalo halikuthibiti kwa mtume wala kwa maswahaba. Kwa atakayefanya atakuwa anafanya uzushi katika dini. Si kufunga, si kusherekea kwa njia yote, si kusherekea kwa njia yoyote. Lakini pamoja na hivyo sisi tunaamini ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam safari hiyo alienda. Sasa kwa wale wanaosherehekea siku hiyo, miongoni mwa mambo ambayo wakikusanyika wanaambiana, miongoni mwa hayo mambo ni hili ambalo nimesema. Wanadanganyana kuwa hii siku kuna watu wanapinga kuwa tusisherekee, na ni siku tukufu. Miongoni mwa utukufu wake Mtume alitukuzwa kwa jambo ambalo halijawahi kutokea kwa mtu yote, akamuona Mola wake. Sasa mtu anakakamaa na mkakamavu kusema jambo hilo, jambo ambalo anaenda kinyume na Qur'ani inavyoeleza, jambo ambalo linaenda kinyume na masahaba walivyoeleza, kisha alafu hana hadithi sahihi ya kuthibitisha jambo ambalo alisema hilo. Kwa hiyo ndio sababu tukuona kuwa tubainishe ili Muislamu awe wazi kabisa na aweze kuelewa jambo hili, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kuelewa haki kuwa ni haki na tuweze kuifuata na kuikubali, na batil kuwa ni batil na tuweze kuiepuka na kuikataa. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.